Jina langu naitwa Stephen Sumari, ni afisa kutoka Tume ya Utumishi wa Mahakama, lakini ni mjumbe wa Baraza la Wafanyakazi la Tume ya Utumishi wa Mahakama. Tume ya Utumishi wa Mahakama ni taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 12 kifungu kidogo cha kwanza, na inahusika sana na maadili pamoja na ajira za wafanyakazi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwa maana ya kwamba Tume ya Utumishi wa Mahakama inaajiri watumishi wote wa mahakama kuanzia ngazi ya hakimu mpaka msaidizi wa ofisi, lakini pia haishii kuwaajiri tu, bali pia inaendelea na kusimamia nidhamu zao. Lakini tume pia inamshauri Mheshimiwa Rais kwa maana ya zile ngazi za uteuzi, kwa maana ya majaji, msajili wa mahakama, mtendaji mkuu wa mahakama, jaji wa mahakama ya rufani, jaji wa mahakama kuu. Na kwa hiyo hapa tuko kwenye baraza la wafanyakazi ambalo ni baraza letu la kwanza kwa mwaka huu. Kwa mujibu wa baraza la wafanyakazi, yale maazimio ambayo tuliazimia kwenye baraza la wafanyakazi lililopita, kwa asilimia kubwa maazimio haya yametekelezwa kama ipasavyo. Kulikuwa na maazimio kadhaa ikiwemo kuboresha maslahi ya watumishi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya utendaji kazi kwa maana ya kuwapatia vifaa watumishi ili kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri. Tume imeshughulikia hivyo vyote kwa maana ya kuhakikisha kila mtumishi wa mahakama mpaka dereva anapata kifaa au kitendea kazi ambacho kitamwezesha yeye kutekeleza majukumu yake. Hatukuishia hapo tu, tumehakikisha kwamba maslahi ya watumishi kwa maana ya kuboreshewa yale mazingira. Hapa tunazungumzia mtumishi amefika ofisini, ataishije, mtumishi anatekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa moyo. Lakini kuna maboresho mengine yanaendelea ambayo yako kwenye hatua za mwanzo kama.